Na yenyewe ni ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Na labda leo nitajikita kwenye kipengele hiki cha maombi kidogo, ili upate kuona aina ya ufunguo unaoitwa maombi. Na labda hujawahi kusikia kwa lugha hiyo, lakini Mungu akusaidie. Ndio maana ya mazungumzo na Yesu kwenye hii semina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ufunguo wa saba ni imani. Imani. Na Biblia iko wazi kabisa kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Waebrania 11:6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Na imani utaitumia kwenye hizi funguo zingine zote. Hizi funguo zina ushirikiano. Huwezi ukamtumia Roho Mtakatifu bila kumwamini. Huwezi ukatumia damu ya Yesu bila kuiamini. Huwezi ukatumia jina la Yesu bila kuliamini. Huwezi ukatoa sadaka bila imani. Huwezi ukaomba bila imani. Huwezi ukafanya kitu chochote katika hivi nilivyokutajia hapa. Hizi funguo saba: neno la Mungu, jina la Yesu, damu ya Yesu, Roho Mtakatifu, sadaka yako, maombi yako na imani. Vyote lazima uvishirikishe katika imani. Na hizi funguo zina ushirikiano. Saa nyingine kuna milango imefungwa kwenye maisha yako kwa namna ambavyo haihitaji funguo mmoja, inahitaji funguo zaidi ya mmoja. Iko milango mingine inahitaji funguo tatu, nyingine nne, nyingine tano, nyingine zote saba. Labda umewahi kuona nyumbani kwako, mimi sijajua. Kuna mlango unaufunga na ufunguo na kitasa na ufunguo hivi, alafu juu kuna komeo, alafu chini kuna komeo, saa nyingine kuna kitasa kingine. Ukishaona umefungua sehemu moja mlango haufunguki, uwe na uhakika kuna kitasa kingine bado, lazima ufuatilie hicho. Ukifungua kifunguki, kuna kingine lazima ufungue. Ni hivyo hivyo kwenye mambo ya rohoni. Kuna milango mingine kwenye maisha yetu hayafunguki kwa sababu tumetumia ufunguo mmoja Januari mpaka Disemba, na Roho Mtakatifu anataka tutumie na ufunguo mwingine na ufunguo mwingine. Ndio maana nakwambia hizi funguo za ufalme wa mbinguni zina ushirikiano kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu akikuongoza vizuri utazitumia kwa namna ambavyo ukifungua hapa na mbinguni vimefunguka. Ukiona havikufunguka lazima urudi kwa Mungu umuulize kitu gani kimetokea. Ndio maana hili somo, ndio maana haya mazungumzo, ili upate maarifa na hayo maarifa yakutoe kwenye maangamizi ulionayo. Na labda nitatumia muda wangu kukupa shuhuda zangu mwenyewe mahali pengi ambapo Mungu amenipa neema ya kutumia hizi funguo kwa namna moja ama nyingine. Mambo yasiyowezekana yakawezekana, nikaona yakiwezekana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na Mungu anawapenda sana watu wa Kijichi. Sana, wala sio kidogo. Sana tu. Sasa kabla sijaingia kwenye ufunguo mmojawapo ambao ni ufunguo wa maombi, ndani ya moyo wangu nasikia nikuonyeshe funguo zingine ambazo hizo kanisa halikupewa, lakini ukizijua ni vizuri pia. Mungu amebaki nazo na anazitumia mwenyewe, na saa nyingine kulingana na viwango vya kumjua anaziachilia kwa mtu mmoja mmoja, kwa mtumishi mmoja mmoja, sio kwa kanisa zima. Hizi saba kanisa zima limepewa. Ile kwamba Yesu anamwambia nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Sio Petro kama Petro, anapewa Petro kama kiongozi wa kanisa wakati ule, anapewa Petro kwa niaba ya kanisa. Hizi saba wote tumepewa. Ndio maana utasikia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utasikia vyote hivi saba ambavyo nimevitaja hapa, lakini kuna funguo zingine hutazisikia, na mtu saa nyingine anapewa kwa siri, na saa nyingine hutajua kwamba amepewa. Matokeo yakitokea ndio utajua huyu anao huo ufunguo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ufunguo ambao kanisa halikupewa officially kama kanisa zinaitwa funguo za mauti na kuzimu. Zipo kwenye Biblia funguo za mauti na kuzimu. Maana Yesu baada ya kufufuka alishuka mpaka kuzimu, na kilichompeleka kuzimu kwa shetani ni kwenda kuchukua funguo za mauti na kuzimu, sababu alikuwa nazo shetani. Alitaka amiliki huo mlango wa mauti na kuzimu. Yesu akaenda kuzichukua, na mpaka leo anazo, na Biblia inashuhudia kwamba anazo. Imeandikwa wapi? Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza. Ufunuo wa Yohana sura ni ile ya kwanza, na mstari unaofuatilia ni ule wa 17 na wa 18. Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 17 na wa 18 nitasoma. Biblia inasema, Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Huu ni ushuhuda wa Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Anasema alipomwona Yesu alianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Halafu Yesu akaweka mkono wake wa kuume juu ya Yohana huko kwenye kisiwa cha Patmo. Akamwambia Yohana, usiogope. Halafu Yesu akamwambia Yohana, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, yaani Alfa na Omega, aliye hai. Halafu akamwambia, nami nalikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele na milele. Halafu akaongeza akamwambia, nami ninazo hizo funguo za mauti na za kuzimu. Hebu sema, nami ninazo. Yesu ndiye anayesema nami ninazo. Inamaanisha kanisa halijapewa, Yesu anazo. Kati ya funguo ambazo Yesu anazo mpaka sasa ni funguo za mauti na za kuzimu. Lakini funguo za ufalme wa mbinguni amelipa kanisa, amenipa mimi na wewe. Ni uamuzi wetu kuzitumia kama Mungu anavyotaka. Na hapo yanahitajika maarifa mengine ya kujua namna ya kutumia funguo za ufalme wa mbinguni. Lakini funguo za mauti na kuzimu kanisa halikupewa. Napojifunza jambo hili na maswali mengi pia ambao namuuliza Mungu na ananijibu. Maana kumuuliza Mungu maswali ni njia mojawapo ya kujifunza neno la Mungu. Nilikuwa namuuliza Mungu swali ninaposoma habari ya gharika. Kipindi kile cha Nuhu, wasomaji wa Biblia wanafahamu. Kipindi kile cha gharika, Biblia inasema mvua ilinyesha kwa muda mrefu na maji yakajaa kwenye uso wa nchi, na viumbe vyote vikafa kwa maji. Wanadamu wakafa kwa maji, ndege wanaoruka wakafa kwa maji, wanyama wanaotambaa wakafa kwa maji, wadudu na kila kitu kikafa kwa maji. Swali lililokuwa nalo ni kwamba hata samaki nao walikufa kwa maji? Kwa sababu samaki ukiwaweka kwenye maji ndio umewapa uhai, ndio umewapa uzima kwenye maji. Lakini Mungu akanijibu wakati ananifundisha masuala ya funguo hizi za mauti na kuzimu, kwamba sio swala la mazingira ya mtu kuishi, ya kiumbe chochote kuishi, ni masuala ya uhai ambao Mungu ndiye anayeushikilia, na anaushikilia kwa mujibu wa funguo za mauti na za kuzimu. Kwa na samaki wote walikufa, nikapata jibu. Lakini wako wanadamu leo ambao wana kiburi. Huku duniani wako wanadamu wana kiburi, usifanye mchezo. Wanafikiri kwa sababu ya maisha walio nayo, kwa sababu ya kila kitu walicho nacho, wanafikiri hawatakufa. Hivi unajua kuna watu wanafikiri hawatakufa? Na saa nyingine wakifa watu wanashangaa kwamba hata huyu anakufa. Anakufaje? Kwa sababu ni kama ana msaada, kila aina ya msaada anaohitaji anao, lakini bado anakufa. Kwa nini? Kwa sababu uhai wetu hauko mikononi mwetu wenyewe, uko mikononi mwa Mungu. Ukiona tunaishi ni kwa sababu ya neema ya Mungu, ni kwa sababu Mungu amependa tuishi. Sijajua kama nitapata kibali siku nyingine nije nikufundishe somo la kibali. Kibali kikubwa kuliko vibali vingine vyote ni kibali cha mbingu na nchi. Ukikosa kibali cha mbingu na nchi umekosa kitu kikubwa sana. Ukishakuwa na kibali cha mbingu na nchi, haijalishi yoyote mahali popote atamani ufe, huwezi ukafa kama una kibali cha mbingu na nchi. Na Mungu ameficha uzima wetu katika uweza wake kwa sababu yeye ni Mungu wa mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo nitaka uone kwamba kuna funguo ambazo kanisa halikupewa. Lakini kama Mungu anavyopenda mwenyewe, Kuna wakati, kuna saa anaiachilia hiyo funguo kwa mtumishi yoyote mahali popote kama anavyotaka. Kwa kadiri anavyotaka akimpa, labda kulingana na viwango vya huyo mtumishi kumjua Mungu, anampa huo ufunguo wa mauti na kuzimu, kwa namna ambavyo mtu aliyekufa anaweza akainuka tena. Sasa akiinuka hapo, huwezi ukaenda kwa kukopi na kupesti ukafikiri wewe ni mtumishi wa kuombea waliokufa wainuke tu, hata kidogo, kwa sababu yeye ndiyo mwenye nguvu na uweza. Funguo ni za kwake, anakupa kwa muda akitaka. Asipokupa usijisikie vibaya. Tulizopewa ni funguo 7 za ufalme wa mbinguni, tuzitumie vizuri. Na ukiwa mwaminifu kwa kidogo, unapewa kikubwa. Sasa umepewa funguo za ufalme wa mbinguni, huzitumii vizuri kwa uaminifu, unataka upewe na funguo za mauti na kuzimu? Kuwa mwaminifu kwanza kwenye funguo za ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unapata kitu cha kusaidia mtu wa Mungu. Sina lugha ya kukueleza Mungu anavyowapenda watu wa Kijichi, lakini anawapenda sana. Kwa sababu kuna namna atakwenda kufanya vita mwenyewe hapa. Ufalme wa Mungu utakapojengwa hapa, hakuna ufalme mwingine utakaoinuka hapa. Haya ni maarifa ya ajabu kuliko unavyofikiri. Wala hutatumia nguvu, wala hutasweti, unajua ni Mungu mwenyewe. Ukishalijua neno la Mungu litasimama kwamba nanyi mtakusudia neno nalo litathibitika, na tutaona Mungu akithibitisha uaminifu wake hapa. Haleluya, haleluya. Mungu anazo funguo, sio hizo tu za mauti na kuzimu, anazo nyingine. Biblia inaziita funguo za nyumba ya Daudi, au mahali pengine anaziita funguo za Daudi. Zimeandikwa, ngoja nikupe maandiko ili upate kujua kwamba tumepewa funguo tulizopewa, lakini zingine hatukupewa, lakini zipo. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3. Ufunuo wa Yohana sura ni ile ya 3, na mstari unaofuatilia ni ule mstari wa 7. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi. Hebu sema ufunguo wa Daudi. Sema tena ufunguo wa Daudi. Ndio. Anaendelea anasema, yeye mwenyewe, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Halafu anamalizia akisema, nayajua matendo yako. Wacha nirudie pale mwanzoni. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye, nayajua matendo yako. Inamaanisha Mungu anazo funguo nyingine zinaitwa funguo za Daudi, lakini mahali pengine zinaitwa funguo za nyumba ya Daudi. Ni funguo hizo hizo. Kwenye kitabu cha Isaya sura 22, Isaya sura ile 22 ameandika, Isaya sura 22 na mstari unaofuatilia kwenye hiyo Isaya 22 ni mstari wa 22 pia. Biblia inasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Nitaka uone ili upate kufahamu tunapozungumza juu ya funguo za ufalme wa mbinguni kwamba kuna funguo nyingine pia ambazo Biblia inafundisha ambazo kanisa halikupewa na Mungu anazo mwenyewe, na funguo mmojawapo ni zile funguo za mauti na kuzimu, lakini pia funguo za nyumba ya Daudi au funguo za Daudi. Kwa hizo anaweza akazitumia kufunga anachotaka kufunga na asiwepo wa kufungua, au akafungua anachotaka kufungua na asiwepo wa kufunga. Hili ni moja ya jibu ambalo Mungu alinipa wakati ninamuuliza maswali. Nilikuambia siku nyingine hapa nitakukumbusha. Nikamwambia Mungu, kwa nini kuna watu ambao ninawafahamu Kila tukiwaombea mara kwa mara, vifungo walivyonavyo bado vimewashikilia. Kama ni magonjwa bado wanayo, kama ni vifungo vya magonjwa, kama ni vifungo vya madeni haviwaachii, kama ni vifungo vya mapepo bado wanavyo, Januari mpaka Disemba, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Na Biblia inayosoma inaniambia ukishaona tatizo limekaa kwa mtu miaka mitatu mfululizo, hiyo ni dalili ya tatizo sugu. Biblia inazungumza kwa habari ya yule mkulima wa mizabibu, anaambiwa na mwenye shamba, huu ni mwaka wa tatu ninakuja nikitafuta matunda juu ya huu mtini, sioni matunda, una faida gani? Huu ukate. Akasema, Bwana naomba uache ni upalilie mwaka huu, ukija mwaka mwingine wa nne ndipo ukate. Biblia inayosoma inaniambia tatizo likishakaa miaka zaidi ya mitatu limeanza kuwa tatizo sugu. Lakini haijalishi umekaa na tatizo miaka 12 kama yule mwanamke aliyetokwa na damu, haijalishi miaka 28, miaka 30 na ngapi, kama yule mtu ambaye alikuwa anasubiri mtu aje amchukue amtumbukize kwenye birika. Neno la Mungu linaniambia hakuna neno lolote lililo gumu la kumshinda Bwana. Haijalishi umekaa na tatizo lako miaka mingapi, Mungu anataka ashughulike na matatizo ambayo ni sugu hapa kijiji. Yale yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na Mungu ataleta majibu ya hayo matatizo sugu saa usiyodhani. Ni swala la kuweka imani yako kwa Mungu kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nikakwambia wale watu ninaowafahamu ambao wanaombewa, halafu ni hao hao tu, ni hao hao tu, ni hao hao tu. Hapa mimi siwafahamu watu wote. Nikamuuliza Mungu, hichi ni kitu gani? Sababu ya kwanza nilikwambia juzi, akaniambia dharau, na nilikuonyesha kitu cha dharau. Kwenye Isaya nilikusomea kitu cha dharau, kwamba ukiwa na dharau vifungo vyako vinakazwa badala ya kulegezwa. Si unakumbuka nilikufundisha? Lakini sababu nyingine ni hii ninayokufundisha hapa ya huu ufunguo wa Daudi ambao Mungu anao mwenyewe, na anasema anaweza akamfunga anayetaka kumfunga, asiwepo wa kumfungua, mpaka mwenyewe aingilie kati kumfungua. Ni siri ya ajabu sana. Au akamfungua anayetaka kumfungua, asiwepo wa kumfunga. Hata ukijaribu kumfunga huwezi, kwa sababu hukutumia funguo hizi za ufalme wa mbinguni. Yeye ametumia ufunguo mwingine unaitwa ufunguo wa Daudi. Hivi unajua kwamba mimi naweza nikawa na ufunguo wangu hapa na ninao wa nyumbani kwangu, halafu kama mtoto wangu akifunga mlango akifikiri mimi nikija sitaingia, anaweza asiingie mtu mwingine, lakini sio mimi, kwa sababu na mimi ninao ufunguo. Na saa nyingine unaweza ukawa na ufunguo ambao ni master key. Haijalishi huyo amefunga na ufunguo gani, wewe ukija na ufunguo kwako unaweza ukafungua milango yote nyumbani kwako. Wale wenye magari yenye loki wanaelewa kitu ninachosema, kwamba unaweza ukafunga gari yako kwa namna ambavyo mtu mwingine hawezi kufungua, hawezi kuendesha. Wewe mwenyewe ukija unaweza ukafanya unachojua, ukaendesha gari yako. Mungu ndiye aliyekupa funguo. Kwa nini unafikiri hana funguo zingine alizobaki nazo? Anazoweza kufanya chochote anachotaka kufanya kama Mungu. Anazo. Na ufunguo mmoja unaitwa ufunguo wa nyumba ya Daudi au ufunguo wa Daudi, na mwingine ni ufunguo wa mauti na kuzimu kama nilivyokuonyesha. Sasa turudi kwenye funguo zetu sisi tulizopewa kanisa, zile saba, ambao leo nataka nipite kidogo kwenye ufunguo mmoja wapo tu unaitwa ufunguo wa maombi. Na kwa kuwa tunajifunza masuala ya ufalme wa Mungu na kumjua Mungu kunakoambatana na kuujua ufalme wa Mungu, ili tusije tukaishia kwenye kumjua Mungu tu peke yake, halafu tusiujue ufalme wake. Na amesema tumtafute Mungu, lakini vivyo hivyo tuutafute ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote tutazidishiwa. Na kama ufunguo mmoja wapo ni maombi, si kila maombi, lakini ni maombi ya aina ya dua. Hebu sema maombi ya aina ya dua. Nimesema maombi ya aina ya dua. Sema maombi ya aina ya dua. Haya si maombi ambayo kanisa limefundishwa mara nyingi, lakini Biblia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya pili na ule mstari wa kwanza, Utasikia Biblia ikisema, basi kabla ya mambo yote nataka dua. Hebu sema nataka dua. Alafu akaweka koma, akaendelea akisema na sala. Halafu akaweka koma, akaendelea akasema na maombezi. Akaweka koma, akaendelea akasema na shukrani. Anasema zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya watu wote. Ukiendelea kidogo anasema kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani. Ukishaona haya maombi yanataja mpaka kuombea wafalme na wenye mamlaka na watu wote, uwe na uhakika hayo ni maombi ya kuujenga ufalme wa Mungu. Na kati ya haya maombi yaliyotajwa hapa, maombi ya aina ya dua na maombi ya aina ya sala na maombi ya aina ya maombezi na maombi ya aina ya shukrani, maombi ambayo yamekuwa dedicated kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa Mungu hapa duniani ni maombi ya aina ya dua. Maombi ya aina ya dua ni maombi maalum kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu mahali. Na hapa Kijichi Mungu ameniambia tunahitaji maombi ya aina ya dua ili ufalme wa Mungu ujengwe hapa. Ni uamuzi wako. Unaweza ukatumia maombi haya ya dua kujenga ufalme wa Mungu kwenye nchi ya kwako. Tanzania unaweza ukaiombea kwa aina ya maombi ya dua na ufalme wa Mungu ukajengwa hapa, ili ufalme wowote unaoinuka uweze kumezwa na ule ufalme wa Mungu. Unaweza ukajenga ufalme wa Mungu kwenye ukoo wako kwa maombi ya aina ya dua, kwa namna ambavyo hakuna mizimu yoyote itakayokuwa na nguvu kwenye ukoo wako, kwa sababu ufalme wa Mungu umejengwa kwenye ukoo wako. Na hayo maombi ambayo yanatumika kujenga ufalme wa Mungu mahali yanaitwa maombi ya aina ya dua. Biblia inasema basi kabla ya mambo yote nataka dua zifanyike kwa ajili ya watu wote na kwa ajili ya wafalme na kwa ajili ya wenye mamlaka, ili tupate kuishi maisha ya utulivu na amani na utauwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo katika hizi funguo saba za ufalme wa Mungu, nimechukua ufunguo mmoja unaitwa maombi. Lakini sio maombi yale yenye roho ya ubinafsi ndani. Maombi yenye ubinafsi hayajengi ufalme wa Mungu. Kama unaomba maombi ya kujiombea wewe na watoto wako tu, hayo sio maombi ya ufalme wa Mungu. Maombi ya ufalme wa Mungu lazima uombee watu wote na wafalme na wenye mamlaka. Yawe ni maombi ambayo hayajali mipaka ya mahali. Ni maombi ambayo yanajenga ufalme wa Mungu mahali. Ni maombi ambayo hata adui zako hapo ndani unawaombea. Yesu aliposema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, alikuwa anamaanisha tuwaombee kwa maombi ya aina ya dua. Kwa haya maombi mengine haya tuliyozoea, ni ngumu sana kumwombea mtu aliyekuumiza, ni ngumu sana. Lakini kwa maombi ya aina ya dua utamwombea. Na mimi niko hapa kufundisha ili upate kujua unapoweza kutumia maombi ya aina ya dua ya kuvushe mahali ulipokwama. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Okay. Ziko namna mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia kuomba maombi ya aina ya dua. Narudia tena. Ziko mbinu mbalimbali ambazo Biblia inafundisha unazoweza kuzitumia kuomba maombi ya aina ya dua ambayo yanalenga kuujenga ufalme wa Mungu mahali. Na leo nitakuonyesha mbinu mojawapo tu, au namna mojawapo, au njia mojawapo inayotumika kuomba maombi haya aina ya dua, kati ya njia labda kama tano hivi, kama sio sita au saba, ambazo Biblia inafundisha zinazoweza kutumika kuomba maombi ya aina ya dua. Leo nitakuonyesha njia mojawapo au aina mojawapo unaweza kuitumia kuomba maombi ya aina ya dua kujenga ufalme wa Mungu mahali. Na kabla sija kuonyesha hiyo, nataka nikuambie katika njia ninayokuonyesha, maombi ya aina ya dua ni kama maombi ya mtego. Unaweka mtego mahali. Umeshawahi kutegeshea panya nyumbani kwako? Kama umeweka sumu, labda kila sumu amekufa. Kwa hiyo baadaye ukisikia harufu nyumbani, unajua ule mtego ulikamata, lazima alikula yule sumu. Kwa hiyo ngoja sasa nitafute amefia wapi. Au kama ni yule mtego wa kufiatuka na kukamata, ukienda kuchungulia umemwekea dagaa au vitu gani hapo, ameshakamatwa na huo mtego. Maombi ya aina ya dua ni kama mtego, unaweka mtego na kila saa una assess huo mtego, unafuatilia kucheki kama mtego wako umekamata ulichotaka kikamatwe. Maombi ya dua ni maombi ya ajabu sana. Biblia inasema nataka dua zifanyike, lakini wala hatufanyi dua. Ni kwa nini sasa? Mungu anatupenda, ndio maana ametuletea tupate kujua dua ni kitu gani. Bahati mbaya sana ni kwamba kanisa halifundishwi maombi ya aina ya dua, lakini kuna ng'ambo nyingine wenzetu wanafundishwa maombi ya aina ya dua. Wanajua maombi ya aina ya dua na wanafanya, na wamekamata wengi, hata walio wateule yamkini, kwa maombi ya aina ya dua, kwa sababu ni maombi ya aina ya mtego. Wacha Mungu atufungue fahamu zetu na atupe maarifa tutoke kwenye maangamizi tulionayo. Kwenye mbinu hii ya kwanza ya maombi ya aina ya dua, ni maombi ambayo yanaelekezwa moja kwa moja kwenye nchi, moja kwa moja kwenye ardhi. Nitakusomea kile kitabu cha Yeremia kwa kuanzia. Yaani huo mtego unauweka kwenye ardhi au kwenye nchi. Yeremia sura ile ya 22 na mstari unaofuatilia kwenye hiyo Yeremia 22 ni ule wa 29 unaosema, e nchi, sema e nchi. Anasema e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Kwa hiyo nchi inaweza ikasikia neno la Bwana. Huyu mtu anataka kuomba na anataka kuomba maombi ya aina ya dua. Anaisemesha nchi, anaiambia e nchi, nchi, nchi. Anaita mpaka isikie ile sauti kwamba inaitwa, nchi inaitwa, ili ishtuke kwamba kuna mtu ananiita, anataka kusema nini. Halafu ukiendelea pale anasema andikeni habari za mtu huyu. Ameita nchi, halafu anaiambia nchi andikeni habari za mtu huyu. Ameita nchi, nchi ni moja tunajua, halafu nchi kwa maana ya ardhi ni moja tu. Ameita nchi, halafu anaiambia andikeni. Tungetegemea aseme e nchi, andika habari za mtu huyu, lakini anaposema e nchi, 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 andikeni habari za mtu huyu, kumbuka tulikotoka, nchi haifanyi kazi peke yake, inafanya kazi pamoja na mbingu.